Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathira tayyiban baraka fi hala kulli hal. Hamdan yuwafi nahma yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yali jalali hadika Allah sultanika. Subhanaka la nafsi kama asnata ala nafsika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah ayuha nas. Ihwa, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allahu mwingi wa rehema, salamu na amani zimfikie Nabiullahi Mtume Muhammad, kwani nyota, nuru, mwangaza vyote ni kwa ajili yake yeye, kwa sababu hata mashairi huwa anasema siku alipozaliwa Nabii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyota yake ilichanua mwanga kuliko mchana. Hizi ni sifa maalumu ambazo zilikuwepo kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalili zake na ishara zake zilionekana. Wengine mpaka kaongeza miti ilinama kwa ajili ya kuonyesha ishara ya kusujudu, vikimsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ishara yake ya kuzaliwa. Na nimesema hayo maneno mafupi kwa sababu ya kutaka kuonyesha heshima kubwa na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nuru yetu na ndio kipenzi chetu, ndio mfano wetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie Jamiatu Akhlaqul Islami, tabia njema za Kiislamu, na hawa watu wanaitwa JAI. Ndugu zangu Waislamu, Jamiatu Akhlaqul Islami tabia yake ni tabia ambayo yeyote yule ambaye ni Muislamu ambaye anaamini kadari ya Allah, bimaana ameiona siku ya leo, lakini anaamini kuna kupata, kukosa, kuugua na kuwa na afya, hiyo yote ni miongoni mwa tabia zilizo njema. Sasa leo hii kuna watu ambao tunawaona wanazunguka kila siku ya Mungu, wanaenda mahospitalini, au wanaitwa Jamiatu Akhlaqul Islami, JAI, tabia njema za Kiislamu. Kwa nini hawa watu wanaenda mahospitalini? Na kwa nini hawa watu kila siku ya Mungu walijitwika ibada, baada ya kutoka kuswali salat alfajiri unaingia hospitalini kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa, kwa ajili ya kuwaona na kuwasalimia, hatimaye mpaka kuingia sehemu mojawapo ya matendo, kwa sababu Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa yakunu masadikina, enyi mliamini kuweni wa kweli wanaosadikisha, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wanaosadikisha matendo yao kwa vitendo, si kwa maneno ya mdomoni. Hivyo sasa hawa Jamiatu Akhlaqul Islami ilipozungumza tabia njema, wao wakajikita zaidi kumwangalia mwenzio au kuwatembelea wagonjwa, lengo maksudi waweze kustawisha imani zao. Ndugu zangu Waislamu, kuna somo ama kuna masomo mengine au madarasa mengine ukiyaona kwa macho yako yanakuweka kwenye akili ya kuamini kadari ya Allah mwingi wa rehema. Sasa ipo haja wewe kujitathmini, au mabwana wanapokuwa wanaingia mahospitalini, unakuta mgonjwa anahitaji msaada, na yule mgonjwa msaada wake ima apate dawa, ima asogezewe chakula, ima asogezewe chupa ya maji, lakini uwezo hana. Sasa hawa Jamiatu Akhlaqul Islami wakabeba jukumu la moja kwa moja kwenda kumsogezea chakula, kumsogezea dawa, maji ya kunywa, hata wakati mwingine kumuosha, wakati mwingine kumvalisha nguo, wakati mwingine kumfanyisha mazoezi, wakati mwingine wajikita zaidi sehemu ya kumhudumia, kuanzia chakula, dawa, pamoja hadi usafiri. Hii ni tabia ambayo ni ya wachache sana miongoni mwa umma ulio bora, kwa sababu ukimwangalia mgonjwa hospitalini ni sehemu mojawapo ya kumhamasisha, kwa sababu wengine wanakata tamaa, kwa sababu Allah alishatuambia haitotokea mwanadamu akaishi hivi hivi mpaka ajaribiwe, kwa sababu hata mpaka mitume waliokuwepo walijaribiwa, na kujaribiwa kwao mpaka akasema ni lini nusra ya Allah itafika. Wao walichokizungumza akasema, ukiona dhiki zinakuwa nyingi, faraja elewa inakaribia. Hivyo sasa hawa watu wanapokuwa wako mahospitalini wanahitaji faraja, sisi ambao ni wazima. Sasa mwenzangu, jitathmini wewe, kama wewe ni mzima, wewe una afya, unakula, unalala, hatimaye mpaka unakoroma, alfajiri na kupita umesinzia, kumbe mwenzako yuko kitandani anatamani apate furaha, na furaha yake ni kutoka kwako pindi utakapoenda kumlingania, Kumwambia hakika wewe leo ni mgonjwa, lakini mwenzako huko anacheka, basi wewe Allah anakupenda. Unapopata dhiki ukapata maradhi, ni sehemu mojawapo ya kuwa karibu na Allah mwingi wa rehema.